Online TV.
Zangu waandishi wa habari, kwa jina naitwa John Mswila. Mimi ni mwanaharakati lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Nimewaiteni hapa ili tuzungumze mambo mawili matatu leo, na kubwa zaidi ni kuzungumzia swala la michezo hii ya kubahatisha, lakini la pili ni kumpongeza na kumtia moyo mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu mama anafanya kazi kubwa sana. Tukumbuke kuwa huyu mama alipokea nchi katika kipindi kigumu sana. Alipokea nchi baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Baada ya hapo nchi tuliamini kwamba ingepita kwenye ombwe fulani gumu, lakini Mungu alitusaidia akatupatia huyu mama. Tumeona mama amesimama kidete, amesimamia miradi yote aliyoiacha Magufuli. Lazima tuzungumze ukweli na tuwe na hofu ya Mungu. Tunaona kwenye upande wa reli mama amepambana, reli inakwenda. Tumeona kwenye mradi mkubwa sana wa umeme kule bwawa la Mwalimu Nyerere kule, mama amepambana. Nafikiri bwawa liko mwisho saizi, kwenye hatua za mwisho kuanza uzalishaji. Lakini tumeangalia pia kwenye habari ya hospitali, mama amepambana sana karibia kila mkoa. Mimi nimejitahidi kuzunguka zunguka kwenye mikoa hii ya kwetu, nimeangalia kule Mara hospitali inakwenda vizuri, hospitali ya Mwalimu Nyerere. Nimeangalia pale Mbeya nakwenda vizuri hospitali ya wanawake pale Meta Hospital. Nimeangalia pia Songwe kule naona hospitali inajengwa, Katavi, Rukwa, Songea, Lindi na Mtwara amefanya maajabu kujenga hospitali kubwa ya kanda. Lakini sio hospitali tu, mama ananunua vifaa. Tunaona saizi vitu ambavyo sisi wa mikoani tulikuwa tunaona kwamba ni adimu kwetu sana kuviona. Tunasikia MRI, tunasikia CT scan. Mama ameleta hivyo vifaa sasa mikoani. Maanake nini? Amesogeza huduma kwa wananchi. Kwa kweli naongea bila kupapasa macho. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana huyu mama. Na mimi binafsi namuombea afya njema, aendelee kutusaidia Watanzania. Na mimi nasema mama hatumwachi hapa, hapana. Kwa nini? Kwa sisi wanasiasa kuna mambo mawili. Mheshimiwa Samia, urais ni vision. Kwa hiyo kitu gani ninachokiamini mimi? Mheshimiwa Samia ameyakamilisha maono ya Magufuli. Ya tukizungumza barabara yalikuwa ni maono ya Magufuli. Tukizungumza bwawa la Mwalimu Nyerere yalikuwa ni maono ya Magufuli. Lakini tukizungumza reli ya mwendokasi yalikuwa ni maono ya Magufuli. Mama huyu ameyakamilisha yote. Tunaona amekava gap. Hatuoni mapungufu katika hilo. Lazima tuseme ukweli. Haijalishi kazi zimekwendeje, lakini mama amesimama kidete, miradi hii inakwenda kukamilika. Sasa basi, mimi kama mwanasiasa nikitaka kuongea kisiasa, ni waombe wa Tanzania wenzangu. Urais ni vision, urais ni maono. Sasa kama urais ni maono, hebu tuangalie sasa tunajiandaa vipi kumkabidhi miaka 5 ijayo tena Mheshimiwa Rais Mama Samia, kwa sababu tukimwachia hapa huyu mama atakuwa hajatukamilishia ndoto zake na maono yake. Kama urais ni vision, tunatarajia nini? Tunatarajia kumpa miaka 5 tena. Hii miaka 5 tena mama adelive vision yake sasa. Tuone sasa na yeye atakaye kuja kumpokea huko mbele ni nani atakaye kwenda kukamilisha maono ya nani? Ya Rais Samia. Mheshimiwa Rais, baada ya kuzungumza haya machache, mimi nilikuwa na maombi makubwa sana kwako. Maombi yangu ambayo ni kuombe Mheshimiwa mama yetu, mama mlezi. Wewe ni mama, una watoto, una wajukuu. Kuna ombwe kubwa sana ambalo nataka nililete hapa mbele yako. Ombwe hili Mheshimiwa Rais ni ombwe la michezo ya kubahatisha.
ambayo mimi nimeitebo kwenye grupu moja inaitwa Kamari. Mheshimiwa, jambo hili sasa limekuwa ni janga la kitaifa. Limekuwa ni janga la kitaifa kwa sababu moja. Kila kona ya nchi saizi kuna kamari. Okay, dhamira ya serikali ni kukusanya kodi. Hilo mimi nakubaliana na wewe kabisa kwamba michezo ya kubahatisha inaweza ikawa ni chanzo, yani ni chanzo mojawapo cha mapato cha taifa letu hili. Hilo sipingi hata kidogo. Lakini mheshimiwa, kuna shida ambayo nataka niilete kwako ambayo inaliumiza taifa. Shida hii mheshimiwa ni kamari. Kamari ninazozungumzia, kuna mashine zinaitwa madungu, kuna mashine zinaitwa bonanza. Hizi ni mashine za Wachina, mashine fulani ambazo unazibeba au Wachina wanazichukua, wameziweka kwenye vipabu, wamezichukua wameziweka kwenye viduka vya mangi hapo nje, wamezichukua, wanamkuta dada mmoja ni fundi cherehani, wanachukua ile mashine wanaiweka pale. Na nilichokuja kufuatilia sana, nakuta kumbe zile mashine wakiweka pale wanagawana percentage na yule mwenye duka. Sasa shida kubwa ni hao Wachina wakishaweka hapo, afadhali hizi mashine pengine wangeleta na mitaji kwamba zimekuja zina mitaji ndani. Hapana, Mheshimiwa Rais, wanaleta haya makopo yao, wakishaleta wanaweka dukani kwa mtu hapo. Hawa Watanzania walala hoi wanaanza kucheza kwenye zile mashine. Wakianza kucheza zile mashine wanakusanya azifi, wanachangishana. Wakishachangishana kwenye hizo mashine ndio mtu anakuja kupata labda 20,000, anakuja kupata 30,000, na wanaocheza ni vijana hizi mashine mheshimiwa. Sasa hofu yangu ni nini? Hawa vijana tunaoanza kuwalea kwa kupitia kamari kwa umri wa miaka 12 mpaka miaka 13, 15, baada ya miaka 20, Mheshimiwa Rais, nimefanya utafiti wa kutosha sana kuhusu hizi kamari. Baada ya miaka 20 hao watoto watakuwa addicted, ni zaidi ya mateja wanaokula madawa ya kulevya. Kwa sababu kamari ina madhara. Kamari ukienda ukachukua shilingi 100,000 unaweza ukacheza ndani ya sekunde ikaisha. Kwa sababu nafahamu kuna mashine zingine mimi nimeingia nimeangalia mle kwenye makasino makubwa haya. Ukibonyeza kidole tu pap, unabonyeza mara moja tu 80,000 inakwenda pap, unabonyeza mara moja tu 100,000 inakwenda. Yaani kama kuna Mtanzania ana hela ndani zimejaa, anatafuta sehemu ambako zinaweza zikaisha kwa muda mfupi, aende kwenye kasino. Sasa Mheshimiwa Rais, hawa watoto wanapoanza kucheza hizi mashine wakiwa na miaka 10, 12, wakiendelea na hii michezo ambayo hakuna limitation yoyote ile, baada ya miaka 20 hao watoto hizi kamari zitakuwa zimeshaingia kichwani. Sasa basi hawafanyi kazi, yaani tunazungumza kwamba nguvu kazi ni vijana, hawafanyi kazi huko uraiani, kwa sababu ukiangalia saizi vijana wanashinda kwenye vibanda vya betting, vijana wanashinda kwenye haya mashine ya Kichina. Haya mashine madhara yake ya pili, Mheshimiwa Rais, yanacheza kwa kutumia kweni ya shilingi 200 ya Kitanzania. Unachukua ile kweni unadumbukiza pale, ndio unacheza. Lakini kibaya zaidi, lile dude limekulipa sana ni shilingi 120,000, ila lenyewe lile kwa siku linaweza kuchukua hata milioni 3 na lisikulipe hiyo shilingi milioni moja na lisikulipe hiyo shilingi 120,000. Lakini mheshimiwa, hizi mashine hazilipi kodi, kwa hiyo serikali haichukui kitu chochote kutoka kwenye hizi mashine. Kwa nini hizi mashine zinabebwa tu na Mchina? Akiona hapo hapati hela, anahamisha anapeleka sehemu nyingine. Wanakubaliana na mwenye duka pale, anaweka hizo mashine. Na hawa ni Wachina mheshimiwa, wanajiita wawekezaji. Hawa sio wawekezaji, wamekuja kuharibu watoto wetu. Wametapakaa nchi nzima, wanatembelea gari za aina mbili mheshimiwa. Gari zao aina ya kwanza ni Kluger, wote wako kwenye makluga wa China. Wakifika asubuhi wanaenda kuchukua hela kwenye hayo makopo. Wanaenda kuzunguka kuchukua hela kwenye hayo makopo. Najiuliza, hii bodi ya michezo ya kubahatisha kwa nini imeendelea kutoa vibali kwa hawa watu? Mheshimiwa Rais, nimefanya utafiti wa kutosha sana. Hawa mheshimiwa, kasino kubwa zinafanya vizuri, zinalipa kodi. Lakini hizi nizizungumzie, naozungumza hawa kuhusu hawa akina Cleopatra na hizi kasino zingine ndogo, na hawa mheshimiwa wanakuibia, hawalipi kodi. Hawalipi kodi kwa sababu moja mheshimiwa. Ni miezi miwili kama mitatu imeisha hivi.
Nilikuwa pale Dodoma, nimeshuhudia mzee mmoja amecheza shilingi milioni 37 kwenye mashine. Anacheza milioni 37 mpaka ile mashine wakaamua kuizima, haikumlipa yule mzee. Hasa baada ya kucheza ile milioni 37 wakaizima ile mashine, nikaja kujifikiria, milioni 37, serikali inapata kodi kiasi gani? Nakuja kugundua hakuna serikali ilichochukua hata shilingi moja. Kwa nini mheshimiwa? Hizi mashine hazina mita ya kwamba ya kucontrol kwamba leo umecheza kiasi gani, umeingiza kiasi gani na serikali imepata kodi yake kiasi gani. Mheshimiwa Rais, kwa nini nimeamua kuzungumza haya? Wanyonge wanapokwenda stendi ile ya Magufuli, kuingia tu mle ndani unapomsindikiza ndugu yako, wanalipa shilingi 300. Lakini kibaya zaidi Mheshimiwa Rais, anahitaji kwenda haja ndogo akajisaidie pale, analipa shilingi 300. Lakini hao wanaolipishwa shilingi 300 pale stendi ya Magufuli wanapewa risiti. Hao wanaocheza mamilioni kwenye hizi kasino hawapewi risiti. Kwa nini serikali haijaweka utaratibu wa kuwa na EFD? Mheshimiwa Rais, na kibaya zaidi mheshimiwa, hii bodi ya michezo ya kubahatisha ninaomba ipitie upya. Kuna michezo inayochezwa na hii bodi ya kubahatisha. Hii bodi ya michezo ya kubahatisha haiendi kukagua hizi mashine mikoani. Samahani kidogo ndugu waandishi, na nimesweat kidogo. Haiendi kukagua hii michezo mikoani kwa sababu moja. Wakitaka kuja kukagua Dodoma, kwa mfano hiyo ofisi ninayoizungumzia hapo Dodoma, wanampigia mhusika hapo, aisee, siku fulani tunakuja kukagua hizo mashine. Akienda pale hafiki kwenye ile mashine kwenda kuziangalia zile mashine, anafika ofisini kwa huyu bosi, anapewa chake, analipiwa hoteli, anaondoka, anarudi Dar es Salaam. Mheshimiwa, nimeongea mpaka jasho linanitoka kama kijana wako. Na kuomba sana mama yetu Samia, wewe ni msikivu na mchapakazi mkubwa sana mama. Mimi nimekufuatilia sana juzi. Nikawa nabishana na mwenzangu mmoja, mama saizi unajua ametoka India, mama hawezi kwenda kuzima mwenge. Sema nashangaa mama, mimi nimekwenda Babati kwenye zoezi la kuzima mwenge. Mama huyu hapa. Umechoka mama, umetoka India lakini umekuja kuzima mwenge pale Babati Manyara. Umetoka pale mama, umelala hapo. Umelala Babati hapo. Kesho yake mimi nimekufuatilia Mheshimiwa Rais, umekwenda pale umeongea na viongozi pale Kateshi. Umetoka Kateshi Mheshimiwa Rais, mimi nikasema huyu mama amechoka. Umekwenda kufanya mkutano mkubwa Itigi siku hiyo hiyo. Mama, kazi unapiga sana. Hilo mimi nakupa saruti. Wala sina neno lingine la kuzungumza wote. Ila kwenye swala la kamari Mheshimiwa Rais, ninakuomba ikikupendeza toa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na ma-RPC. Haya mamashine yote yanayoharibu vijana wetu ya Kichina ya mheshimiwa, tunaomba yaondolewe. Na kuomba mama, niko chini ya miguu yako, nchi yetu inaangamia kwenye kamari kwa sababu hayalipi kodi na hayana faida yoyote ile. Ni Wachina wahuni tu waliowekeza kwenye hii hali. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, mimi nakushukuru sana na nakutakia afya njema. Asante kwa sababu unawatumikia Watanzania. Asanteni.
Okay. Poleni. Wanasweti sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.